Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na akatuleta hii sehemu ya Jacaranda ili tuweze kutimiza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tumesimama mbele yenu mara nyingine na Idi ni kesho kutwa, imebaki siku moja peke yake. Idi ni kesho kutwa Waislamu, na tumesimama mbele yenu tukasema tunataka wanyama ya kuchinja kwa sababu ya dhuhia. Tukasema tunataka mbuzi 60. Inabaki tumepata mbuzi 34 kama sijakosea, 33. Tumepata mbuzi 33 Waislamu, bado mbuzi 27. Na ng'ombe tumepata ng'ombe moja na nusu, imebaki ng'ombe nane na nusu. Kwa hivyo Waislamu tumesema tuyatangazie tena mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Imebaki siku moja tu, kesho kutwa ni Idi Waislamu. Kama hujatuma leo ama kesho, unaweza tuma siku ya Idi. Imebaki mbuzi 27 na ng'ombe nane na nusu. Kwa hivyo tunaomba Waislamu mtoe hiyo pesa ama hiyo mtoe hiyo ama mtuambie tuko na mbuzi tano, njoo chukua, sisi tunakuja tunachukua Waislamu. Ama mtuambie tuko na ng'ombe mbili, njoni mchukue, sisi tunachukua tu, kwa sababu ni sadaka unatoa na ni wajibu wa kila Muislamu kama uko na mali kufanya hii kazi ya kuwafurahisha mayatima na maskini ya Kiislamu na muallafatul qulub na wajane wa Kiislamu. Kwa hivyo hii ni kazi yetu sisi sote Waislamu, kama tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni jukumu letu Waislamu tufanye hii kazi pamoja mpaka siku ya Idi. Na Idi ni siku tatu, navyoelewa mimi ni siku tatu. Pengine kuna mwenzangu anajua zaidi, lakini Idi inakuwa siku tatu. Katika hizo siku tatu unaweza tuma hiyo pesa, au unaweza kutuambia tuiche tuchukue hata mnyama moja, mbuzi moja, ng'ombe moja, tunakuja tunachukua Waislamu. Kwa hivyo tufanye halahala, tutimize hiyo mahitaji ya maskini, tuwafurahishe mayatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yoyote atakayelisha yatima au ukafurahisha yatima utakuwa naye peponi. Tunataka ile janna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameenda, ndio mimi na yeye pia tunataka. Kwa hivyo Waislamu tutafute kwa bidii hiyo janna, tutoe mali yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, namna shekhe wetu amewaeleza ni kwamba tumebakisha mbuzi 27, 27 goats ndio tunahitaji kutoka kwenu, na mbuzi moja ni shilingi 10,000 kwenda juu, so ni dola 100 mbuzi moja. Na hizi ng'ombe amesema ni ng'ombe nane na nusu tumebakisha, ni kwa sababu kuna dada yetu ambaye ametutumia dola 350 ambayo ni 45,000 na ng'ombe inatoka 70,000 kwenda juu. So na nia yake ilikuwa ni ziingie upande wa ng'ombe. So tukasema hii kwa sababu nia yake niingie upande wa ng'ombe, siweze kupata Muislamu mwingine naye achangie, tujaze iwe ng'ombe mzima, tuweze kutoa iwe sadaka, kwa sababu ng'ombe ni mkubwa, anaweza watu wakajitolea wakashikana na wakatoa kwa ajili ya Allah. So Waislamu tunaomba kwa ajili ya Allah tuweze kujaza hizi ng'ombe, bado hatujapata, lakini mbuzi tumepata alhamdulillah, tuweze kujazia zile ambazo zijapatikana, na wale waliotoa Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama, na nia waliotoa nayo Mwenyezi Mungu awatimizie nia yao na awafanyie pesi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Mustafa Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakati mwingine tena ndugu zetu watukufu wa Kiislamu, tunakuja mbele zenu kwa siku nyingine kama hii, tukija kwenu Tukiwaomba ya kwamba tuweze kukamilisha zoezi hili kama vile tumesikia hapa na ndugu zangu hapa, ni kwamba kufikia sasa tulikuwa tunahitajia mbuzi takriban 60 na ng'ombe 10, na kufikia sasa hivi wameweza kupatikana mbuzi 33, wamebaki kati ya 60 wamebaki 27, na mbuzi mmoja tulikuwa tumesema ni shilingi 10,000, na ng'ombe tulikuwa tunahitaji ng'ombe 10 ambao kufikia sasa hivi wamepata ng'ombe 1.5, kwa hivyo wamebaki ng'ombe 8.5, na siku zinakimbia sana kwa sababu ni kesho tu, ijapokuwa siku ya Eid zima kuna sikukuu ya Eid, alafu tena kuna ayami tashriki tatu. Kwa hivyo pia kama hutaweza kupatia hapa, pia tutatarajia mpaka hata hizi siku tatu za ayami tashriki ambazo zitakazofuata baada ya siku ya Eid. Waislamu, kutoa sadaka ni vizuri na pia kuwafundisha watoto wetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba wakati mwanadamu anapokufa kila kitu huwa kinatoweka isipokuwa mambo matatu huwa yanabaki. Kwanza akasema ni sadaka tujaria, pili akasema kwamba ni ilmu yuntafau bih, alafu tena tatu akasema ni waladu saliha yadi Allah. Katika kutoa sadaka watu wengi sana wanakosa hapa kwa waladu saliha hapo au waladu salihin hapa wengi huwa tunakosea sana, kwa sababu kama mtoto huyu, kama ulikuwa umepewa uwezo na Mwenyezi Mungu na mtoto huyu, wewe kazi yako ni kuweka tu mali, hukumuonesha mtoto huyu ya kwamba kutoa sadaka ni muhimu, hata wewe ukifa hata kutolea sadaka. Na wengi wanakuwa katika hali hii ya kwamba mtoto huyu, kama wewe ulikuwa na uwezo wa kujenga msikiti, lakini ukiwa hai hukuweza kufanya hivyo, mtoto huyu hata wewe ukifa, ukishaondoka katika dunia hii, mtoto huyu hataona umuhimu wa kutoa sadaka msikiti kwa niaba yako au kwa niaba yenu wewe ukiwa na mkeo. Na ndio maana inakuwa kwamba ni vizuri sana kutoa sadaka wakati ukiwa hai, umzoeshe mtoto wako kwa akiwa mdogo ya kwamba kutoa sadaka ikiwa ndogo au kubwa, kwa sababu kutoa ni moyo, kutoa sadaka ya kwamba ni muhimu sana. Na vitu hivi ambavyo vinabaki na mwanadamu wakati anapoingia kaburini, vyote vinakuja kwa sababu ya sadaka. Sadaka uliyoitoa, ulijenga msikiti, watu wakawa wanaswalia pale, ukajenga kisima, ukachimba kisima, watu wakawa wanachota maji, ukapanda mti wa matunda, watu wakawa wanachuma matunda wakati utakapokuwa mti huo. Vile vile elimu ukasomesha mtu, elimu ile ikawa inamfaa, ukatoa vitabu kama vile wakati mwingine huwa tunaombeni ya kwamba tunahitaji vitabu hivi viweze kutolewa, watu waweze kusoma dini ya Mwenyezi Mungu, ile elimu yenye kuendelea, elimu yuntafaau bihi. Vile vile wewe ukishaondoka katika dunia hii, mtoto yule ambaye utakayemwacha atakuwa na kuombea dua. Vipi sasa wewe ukiwa ya kwamba unaweka kwa sababu ya watoto hawa, unaweka mali kwa sababu ya watoto hawa, hukutoa sadaka wakati ilikuwa inapohitajika, kisha Mwenyezi Mungu akakuchukua ghafla, kwa sababu mwenye tunaambiwa kwamba almauti yati bakhtatan, mauti huwa inakuja ghafla, iondoke tu, uondoke tu. Ukishaondoka umeweka mali ukasema kwamba namtafutia mtoto wangu, hakuona mtoto huyu ukiwa unatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kulikuwa kunahitajika kitu fulani hukutoa, wewe unadhani ya kwamba ukifa watakutolea sadaka wewe? Hawezi akakutolea. Na kwanza watoto hao wanapiganaga mpaka wengine wanauana, wanasema wewe baba, kwanza ulikalia mali hizi sana wewe kwanza kufa, kwanza ondoka, kwanza tumekusahau. Na wakati utakapokuja kukumbushwa kwamba uweze kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atasema hapana, sisi hatukuona mzee akitoa, hatukumuona baba yetu akitoa, hatukuona mama yetu akitoa, tutatoa kwa sababu gani sadaka? Kwa hivyo hii inakuja inalemaza hali ya mali ya huyo mwenye kuondoka katika dunia, na ndio maana unakuta wengi wanafilisika kwa sababu watoto wale wanakuja wanazitumia vibaya, sio kwa sababu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanazitumia vibaya kwa mambo ya anasa, mambo ya kamari, mambo ya michezo ya kijinga, bila kufikiria kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaomba Waislamu tuweze kufanya zoezi hili, limebaki siku moja, ni kesho tu, tuweze kukamilisha zoezi hili. Hizi zilizobaki 27 na hao ng'ombe wanane waliweza kubaki wanane na nusu, tuweze kufanya zoezi hili Waislamu, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, na siku ya Kiyama atukutanishe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khawdhi ya Kauthar au wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa afwan minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri yale ambayo ningezungumza, ndugu zangu walimu wenzangu wamezungumza nafikiri yote, Nafikiri mimi nitaongezea tu jambo moja tu, ni kwamba sisi zote ambaye unatuona tumesimama hapa na nyinyi ambaye mko mbali, ni kwamba tulitoka katika wazazi wawili. Hawa wazazi wawili ni baba na mama, na wengi wamelewa pengine kwa shida sana katika ili waweze kuwa watu wazima. Umelewa pengine na mzazi wako kwa shida, amehangaika na wewe, mama yako ukiwa mdogo, na baba yako naye anakimbia kule na kule, ili we maisha yako iwe sawasawa, mpaka ukakuwa mtu mzima, ukawa mtu unajielewa, ukawa umepata kazi, umefanya biashara na nini. Jameni, kumbukeni wazazi wenyu, wale ambao wazazi wao wameondoka katika hii dunia, wametangulia katika haki kwenda kwa Allah. Kaageni sana sana ukumbuka mzazi wako huyo alikufanyia kazi yote, akufanyia kila kitu, akakuacha hapa duniani. Usikaage hata ukumbuke hata kufikiria mama yangu aliondoka. Je, ni nini naweza fanyia mama yangu? Baba yangu aliondoka, nini naweza mfanyia? Ni kitu gani naweza toa sadaka tujari ambayo ni ya kuendelea wakati ni kama huu? Hii unaambiwa ndio siku 10 bora katika mwaka mzima, the best days of the year, ambaye inahesabiwa, ambayo unaambiwa thawabu yake imeshinda mpaka jihad fi sabilillah. Kwa hivyo jameni, kama wewe na mzazi wako uliyetangulia, mtolee hata kama ni ng'ombe moja. Wewe unaona ungumu, na yeye alikuwa anahangaika na wewe katika hii dunia na mashida mingi, wewe tumtolee ng'ombe moja. Na kama wewe ni milionea, Mwenyezi Mungu amekujalia, toa hata hiyo ingine yote imebaki. Wewe sema mimi nitatoa kwa ajili ya wazazi wangu wawili, baba na mama. So toeni katika yale ambayo Allah amewapa, na hii jana inanunuliwa na kile Allah amekupa. Unatunua ile mali amekupa Allah, unanunua jana naye. Hivyo ndivyo unaweza kufaulu mwanadamu katika hii dunia. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, ni kwamba siku ni imebaki siku mbili, kesho tunaingia siku ya Arafa. Jameni, jaribu kudhihirisha kumfanya wema, sali, toa zaka, toa sadaka ya kusaidia mayatima, wajane. Na mnajua kwamba tuko na yatima wengi sana, almost 172 ambao wanakuwaga hapa chini, na hawa mayatima wanahitaji sana, na tulisema hapa, fikirieni hawa mambo ya yatima sana. Mtume amewazungumzia sana katika Qurani, wamezungumzia sana. So kwa hivyo tufanye bidii, yale imebaki, hizo mbuzi zimebaki, mbuzi 30, mbuzi ni ngapi? 30 na ngapi? 27. Hiyo mbuzi 27, shikaneni. Kuna mtu anaweza hata nunua 5 hata 10, si hata hakuna. Mwenyezi Mungu ako na waja wake, lakini mpaka Allah kuchague kabisa kabisa, kuchague kabisa. Na ukiona umechaguliwa na Allah, basi wewe njua, wewe shukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Samuel Omache.
Samuel Omache, asante sana. Kawaida msabato ama umehama kutoka usabato?
Mimi ni Msabato.
Msabato wa Three Angels Message wa OSD, SDA ile ama uko katika Reformist?
Mimi niko SDA.
SDA Reformist ama ingine?
Ah, hii ingine sijui. Mimi ni SDA niko nayo.
Wewe ni SDA. Alete swali yako ya leo.
Swali yangu inatoka katika Korani.
Asante.
10:79.
10:79 Qur'ani Suratu Yunus. 10:79 Qur'ani Suratu Yunus. Mashaallah. Kristo siku hizi wanajitahidi kuisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu awaongoze wapate nuru. 79 10
10:79 Al-Karim.
Suratu Yunus.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na Firauni akasema, nileteni kila mchawi hodari.
Asante.
Basi walipokuja wachawi, Musa aliwaambia, tupeni mnavyotaka kuvitupa ili kuonesha watu hodari wenu.
Asante.
Niendelee.
10:79 hii ni 70.
10:79 Suratu Yunus inaongelea kisa cha Firaun na Nabii Musa alayhi salam. Labda karatasi ulioandika haiambatani hivyo. Sasa mchungaji labda kakukosea. Sasa kagua mchungaji aliandika vipi?
Acha nikague alafu.
Wewe kagua, usiwe na wasiwasi. Ukipata ameandika hivi na hivi, wewe tueleze tuendelee. Sisi hatuna wasiwasi. Sasa ukikagua, acha nimsalimie huyu kidume. Usalimie.
Itinge hapo kwa
Mimi wananiita Salim.
Okay, mimi naitwa Phyllis.
Felix.
Phyllis.
Phyllis.
Yes.
Kuna Felix na kuna Phyllis.
Hapana, Felix ni mwanaume.
Oh.
Mimi ni mwanamke. Phyllis ni mwanamke.
Asante sana. Kumbe ehe, Muislamu Mkristo, mimi Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Najua unakaa kama Muislamu. Sasa ukiwa Muislamu utapendeza zaidi.
Oh, ndo maanake umenionea asilia yangu.
Ukiwa Muislamu utapendeza zaidi. Hebu weka swali tulisikie.
Inshallah majaliwa.
Inshallah. Si unasikia hata namna unavyoitamka, yani ile inshallah. Mashallah. Ehe.
Inshallah majaliwa ya Maulana.
Lete swali yako ni gani?
Labda nitakuwa Muislamu.
Inshallah tunakuombea Mwenyezi Mungu akufungue kifua chako uwe Muislamu. Lete swali.
Muislamu. Okay, mi swali langu japokuwa sikuwa ready kutana na nyinyi, but nitauliza tu ile itatokea.
Hamna tatizo kabisa, haina shida.
Okay, kwa nini mnaruhusiwa kuoa wanawake wanne?
Asante sana. Anauliza, mbona Waislamu mnaruhusiwa kuoa wanawake wanne? Qur'ani 4:3. Majibu yako vizuri sana na nataka utege sikio usikie kwa nini tunaruhusiwa kuoa wanawake.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwalimu wangu.
Pole pole tuende naye.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Uogope kutowafanyia uadilifu wanawake. Teremka.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtafanyia insafu, wawili au watatu au wanne tu. Na kama mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Kuna jambo liko katika Qur'ani, uadilifu. Sasa kama we unajua hauwezi kufanya uadilifu, usijaribu kuoa wanawake wawili, oa mmoja peke yake. Lakini ukiona utaweza kufanya uadilifu, oa wawili au watatu au wanne. Kwa nini? Usije ukaenda kuzini ukasema niko na mpango wa kando, ukaletea mke wako ukimwi. So badala ya kufanya hivyo, afadhali uoe wawili, lakini uwe utaweza kufanya uadilifu. Utamwangalia namna inavyotakana, chakula chake, mavazi yake, kila kitu yake, wewe ndio utamhudumia. Sio unaleta wake wawili na huna uwezo. Ni makosa, unapata dhambi kwa Mungu. Lazima na sio chakula peke yake, mpaka umhudumie ile huduma ingine ya watu wazima. Kama unajua wewe huwezi kuwa na mmoja peke yake.
Okay, sawa. Kwa hivyo kuna tofauti ya uadilifu na udhinifu.
Uzinifu ni kuzini.
Uzinifu ni kuzini.
Ni kuzini. Uzinifu ni wakati unaenda unazini na mke ambao si halali yako. Uadilifu ni kwamba huyu mwanamke usawa unayemfanyia ufanyie na huyu mwingine usawa. Justice, yani wafanyie vizuri. Sio ati umeoa wake wawili alafu mke mmoja unamkandamiza, anakula mbosho kila siku, huku kwingine unaangalia vizuri vizuri.
Yaani wewe sawa. Mapocho mapocho.
Alafu huyu mwingine anavaa vizuri, ule watu wakimwangalia wanaweza dhani hata ni housemaid. Sio vizuri. Lazima uweke katika level ambayo ni level nzuri wote wawili. Kama umeamua kuwa na wawili, ujue ni gharama na kuna kazi. Lakini upande wenu wa Kristo, wanaume wengi wanadanganya wako na mke mmoja, lakini wako na mpango wa kando.
Hiyo ni kawaida.
Sasa hiyo kawaida ndio katika Uislamu ni haramu kuwa na mpango wa kando, kwa sababu mpango wa kando leo Kamau anaingia, kesho kutwa Onyango anaingia, kesho kutwa mwingine anaingia, itakuwa kule unatoa ugonjwa unaleta kwa mke wako. Mbona uweke mpango wa kando? Si ulete tu useme niko na wake wawili, wajulikane huu ni mke wa fulani. So hakuna mtu atakuja kuingia kwa ile boma anajua hiyo ni ya mzee fulani. Nielewa vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Ndio Uislamu tunafanya hivyo. Lakini kama huna uwezo ubaki na ngapi?
Na huyo mmoja.
Na moja. Lakini na wewe ukibaki na moja usianze kuzinizini, kwa sababu zinaa inaleta ufukara, zinaa inaleta umaskini. Bwanako badala ya kuletea ile kitu labda iwasaidie kwa family, anachukua anapeleka kwa mpango wa kando. Ambata vizuri eh? Nyinyi huku mnakaa maskini, kumbe mpango wa kando anakaa vizuri, na hiyo pesa yote ni ya bwanako.
Kula vizuri.
Unaona eh?
Ya ukweli.
Injika swali lingine. Ama wewe unataka bwanako akiongeza kuna makosa?
Okay, ni yeye. Umejua mtu mwenyewe anajipima.
Kama ako na uwezo. Ndauliza kama ana uwezo.
Ya, kama anajiweza ni sawa, na kama hajiwezi, yani ni sina mkataza.
Ndio hiyo.
Ya, lazima tuambiane ukweli.
Haya, lete swali.
Sina lingine.
Una lingine?
Nikija wakati mwingine nitawatembelea pia.
Lakini mimi nakukaribisha katika Uislamu.
Asante, inshallah.
Obstacle kubwa ile unaonanga katika Uislamu ni gani? Obstacle ile ambayo umeobserve unakwama wapi? Yaani unaona hii ndio kinanizuia kuwa Muislamu. Ni nini hiyo obstacle? Ndio nilikuwa nataka unieleze.
Okay, upande wangu mimi nimekaa na wao Waislamu. Kitu ya kwanza ni wasafi. Jambo la pili ile inafanya ni huwa navutiwa nao, japokuwa sijajitolea kutoka ndani, ni ile kila wakati unajitawaza. Unaelewa nikisema hivyo?
Kwanza nimestuka ukisema Waislamu ni wasafi, kwa sababu watu wengi wanasema ati Waislamu ni wachafu. Unaona, watu wengi hawa ambao hawana knowledge ya kujua usafi ni nini. Unaona, hawajui mtu anayeoga kila mara 5 kwa siku na mtu anayeoga wiki moja mara moja, nani atakuwa msafi? Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Yani Uislamu kila kitu unaambiwa ni usafi. Hata chakula unaambiwa usiache zikiwa zimefunguliwa, lazima ufunike, ni sheria. Yani Uislamu, yani inakuweka kila kitu. Kama ni nyumbani kuna sheria zake, ukitoka nje kuna sheria zake. Mwanamke namna anajisafisha, mwanaume namna anajisafisha. Ukimaliza tendo ya ndoa lazima muoge mwili mzima, inaitwa janaba, lazima muioge janaba. Yani kuna usafi mara nyingi sana tunaelezwa katika Uislamu, ukae ukiwa msafi, sio ati unaenda kulala na mke wako na kumbe mdomo inanuka kama choo ya kanjo. Sasa unashangaa hata mechi iendi, kumbe ni kwa sababu mtu ameathirika na ile kunuka. Lazima ni ile kuvumilia tu, anavumilia dadangu. Sisi tunaambiwa upige mswaki, na Mtume alisema ingawa anaona akinini hii umma wake wataona ni nzito, tungekuwa tunapiga mswaki katika kila sala, yani kabla ya kuswali kila sala mara 5 kwa siku tungekuwa tunapiga mswaki. Mtume anatueleza yani kabla hujaenda kuswali unapiga mswaki, yani uwe unanukia pia vizuri na nini, partner yako mkipatana pia uko sawa.
Ya ukweli, ukweli. Sina lingine.
Una lingine? 625 tumwachilie dada yetu. Tulia, usimwache. 625.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumuongoza, hufungulia kifua chake Uislamu.
Asante. Mungu akitaka kukuongoza atakufungulia Uislamu, na ndio ukasema umekaa na Waislamu na umependezwa na Waislamu. Sasa dua sisi tunakufanyia ni kwamba Mungu akufungulie uwe Muislamu, kwa sababu Mungu anasema hivi 302 Qur'an, akufanyie wepesi uwe Muislamu, kwa sababu kuwa Muislamu sio kwa hiari yako, ni Allah amekupenda, amekuchagua ukawa Muislamu.
akufanyie wepesi uwe Muislamu,
Sasa inasema
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yenyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Mungu anakuambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. So karibu sana katika Uislamu.
Inshallah majaliwa.
Inshallah.
Ya Rabbi, siku moja.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze.
Alafu mnipeleke huko.
Inshallah, hakuna tatizo.
Okay.
Hai, karibu sana wakati mwingine. Naona mwenzako anakuharakisha ama alikuwa anataka kutusalimia pia. Hauna swali hata moja leo? Hakuna shida, basi mtatupitia wakati mwingine.
Asante, inshallah.
Haya, inshallah. Au umepata eh? Haya. Haya ni gani?
Hasa Marko 4:1.
Ngoja kwanza kabla hujatupeleka Marko 4:1. Unajua nimerekodi hapa. Ulituambia Qur'ani 10:79 tukakosa, ukasema unaenda kuikagua ulete Qur'ani. Sasa nimeshangaa umesifti kutoka Qur'ani usaingia katika Marko. Sasa umesema Marko ngapi?
Marko 4.
4 ngapi?
1.
4:1, hakuna shida. Haya, tusifti katika Biblia tusikie Marko 4:1.
Marko
4:1.
4:1, mwalimu wangu.
Asante.
Inasema akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kando, nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mfano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Niendelee.
Endelea.
Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, Ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine ikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikilia na asikie.
Yes.
Hoja.
Halafu nisomee na Luka 4:1.
Ine moja Luka anataka ndio uinjike swali.
Ndio niweke swali langu.
Hamna tatizo. Mbona sisi watulivu tu. Mwenyezi Mungu atupe subra.
Amin. Amin ya Rabbal alamin. Inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Niendelee.
Soma 13.
13 anataka.
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda kwa Yesu akarudi kwa niendelee. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, kitukuzwa na watu wote.
Yes. Halafu nisomee Korani ndio niweke swali langu.
Korani ngapi?
Korani 4:79.
Qur'ani 4:79.
Sobera muhimu. 4
79.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata akakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu ili kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kutosha ni Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Swali langu ni je, hapa kwa Biblia tunapata Yesu wakati alikuwa anahojiwa na anafundisha katika masinagogi, alikuwa anawaambia kuna mbegu zingine zitaanguka kwa barabara, zingine kwa miti, zingine kwa mahali pakavu. Na tumeenda kwa Korani, tumeambiwa Muhammad alitumwa na Mungu, alafu na yeye akaambiwa kilicho kizuri kinatokana na nini? Na Mungu, na kilicho kibaya kinatokana na nafsi yake mwenyewe. Swali langu je, ukipata mtu anafanya mambo mazuri na mabaya, huyo anatokana na Mungu?
Mtu anayefanya mambo mazuri na mabaya, huyu mtu ametokana na Mungu, maanake ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Ila Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu freedom ya kuchoose. Mungu hakumlazimisha mwanadamu. So mwanadamu ameonyeshwa njia zote mbili. Hii ndio njia ya haki na hii ndio njia ya kufuru. Sasa ni mwanadamu afuate ile anayotaka, kwa sababu Mungu ataenda kumuuliza. Tuko duniani kufanyiwa mtihani. Leo wewe Mungu amekuambia kulala na msichana ambaye si halali yako ni kuzini, na ukilala na msichana ambaye umemuoa kisheria unapata thawabu. Sasa ni wewe uchuzi, utaenda katika uzinifu ni juu yako, na ukienda katika uzinifu kuna malipo yake, na ukienda haulazimishwi na mtu, na ukienda katika halali kuna malipo yake. Sisi tumepatiwa freedom na Mwenyezi Mungu, yaani mwanadamu amewekwa katika ardhi, kawekewa sheria, ni ima afuate ama akufuru. Tupe mambo.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika sisi tumemuongoa, tumebainishia njia zote mbili hizi,
Sikiza, mwanadamu amebainishiwa njia zote mbili,
kuwa hii ndiyo ya kheri na hii ndiyo ya shari.
Yaani unaonyeshwa hii ndio njia ya kheri na hii ndio njia ya shari. Hakuna mwanadamu hajui wizi ni mbaya, anajua, lakini kuna wanadamu wanaiba, ni viumbe wa Mungu, sio wa shetani. Na kuna wanadamu wanajua wizi ni mbaya, hawaibi. Malizia.
Basi mwenyewe tena atakuwa mwenye shukurani au awe mwenye kukufuru, kukanusha.
Basi ni juu ya mwanadamu, ye atashukuru au atakanusha. So sisi tuko hapa duniani kwa mtihani yeah.
Ndio unaona kuna mtu anafanya maovu na ni mtu wa Mungu, hakuna mtu wa shetani. Na kuna mtu anafanya mazuri ni mtu wa Mungu, sio wa shetani. Lakini hao wote watahudhurishwa katika uwanja wa hukumu siku ya Kiyama, watahukumiwa kwa yale walioyachuma.
Sawa. Swali
So katika Ukristo mtu akifanya makosa huyo anakuwa ni mtu wa shetani, eh? Sio wa Mungu.
Sasa hapo ni Mungu anajaji.
Si mimi nimekuuliza pia, mimi umeniuliza nikakwambia mtu anayefanya maovu na mtu anayefanya mazuri wote ni watu wa Mungu. Hakuna mtu wa shetani.
Yeah, wote ni wa Mungu.
Mhukumu atakayewahukumu ni Mungu siku ya Kiyama, atawaingiza wema peponi na atawaingiza waovu motoni. Hiyo ni kazi ya Mungu.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
Lakini wote wanadamu, na mwanadamu anaweza akabadilika. Na ndio tunaambiwa tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ati mimi nimefanya madhambi mingi, Mungu hatonisamehe. Ni makosa. Hausikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Rejea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Qur'ani 39:53. Baba, tumpe vitu huyu kijana.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu.
Sabato huyu.
Msabato.
Tumpe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Pole pole. Tupe vitu.
Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu,
Sasa nyinyi ambao mmedhulumu nafsi zenu, mlifanya maovu, mkafanya nini? Msifanye nini?
msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Usije ukakata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wana give up. Unaona, sasa mtu ameishi miaka, labda amefika miaka, tuseme kwa mfano amefika miaka 50, anaona mimi sasa hakuna kitu imebaki duniani, wacha tu nibaki katika uchafu, mimi mambo yangu yamekwisha. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukatubu hiyo hiyo siku na ukaondoka ukiwa mtu mzuri. Malizia baba.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote.
Yaani Mungu husamehe dhambi zote.
Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Teremka.
Na rejeeni kwa Mola wenu na mnyenyekee kwake kabla kukujieni adhabu, kisha hamtanusuriwa.
Unarejea kwa Mungu wakati uko na uwezo, sio wakati ambao nafsi imefika hapa kwa shingo. Kwa sababu nafsi inang'olewa kutokana na hapa kwa utosi. Unajua nyinyi hamna hizi habari. Hizi habari tumefundishwa sisi katika madarasa.
Inavutiwa hapo
Yaani nafsi inafutiwa hapa. Na ndio unaona mtu yoyote anakufa kuanzia miguu. Unasikia mtu anasema nimesikia miguu yake imekuwa baridi.
baridi tena imeanza kuganda kauka,
Maana yake inaganda miguu. Ukisikia hivyo huyo mtu anaondoka. Lakini anaongea, lakini miguu imeanza kuwa baridi kabisa. Maana yake nafsi ishaanza kuchomolewa kuanzia kwa vidole inapanda huku sasa.
kile cha mguu
Ikifika hapa kwa shingo hakuna msamaha sasa, inakubaliwa. Wakati umepewa hii muda yote ya kutoa msamaha, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na uombi msamaha. Na kuvuta ile nafsi sio mchezo. Watu ambao Mtume anatuambia inna lilmauti sakarat, yani mauti iko na uchungu, na watu waovu wanang'olewa ile nafsi. Ndio unaona mtu saa zingine ameuma ulimi, mwingine amejigaragaza, alikuwa kwa kitanda ameanguka chini, kwa sababu hawezi kukimbia na miguu, miguu tayari isang'olewa. Kwa sababu unamuona malakul mauti, ndio huyu malaika wa mauti, unamuona na macho yako kweupe, unamuona malakul mauti wakati unaondoka duniani. Na ukitaka kujua, tembelea mahospitali, uliza madaktari. Madaktari wanajua, wakijua mgonjwa ameanza kusema ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, alafu anaulizwa nani? Hawezi kuexplain nani. Anakaa anaanza kusema ndio huyu, ndio huyu, namuona, namuona, ndio malakul mauti huyo.
hayuko kwenye ulimwengu.
Huyo sasa hayuko kwa ulimwengu. Maanake macho yake yamefumbuliwa, anaona vitu ambao wewe huwezi ona na hii macho. Lakini hii elimu huwezi kuipata mpaka uingie katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Elimu kubwa sana hii. Muhammad sallallahu alaihi
Tena kimetulia. Ujue nafsi namna inavyong'olewa. Na nafsi ya mja mwema haing'olewi sawa sawa na nafsi ya mja muovu. Malaika malakul mauti anakuwa mwepesi katika nafsi za waja wema, lakini anakuwa mkali kwa nafsi ambayo ni za watu waovu.
Ndio maana wengine wasikia hawakujitingisha wakati walipokufa
Unasikia ati mtu amelala tu na amekufa tena kwa salama salmin, pole pole. Mwingine alikuwa na sujudu tu, anaenda katika sijida haamki, malakul mauti anang'oa. Mwingine anajigaragaza huku na kupiga nduru. Kuwa Muislamu unusurike mapema.
mapema.
Leta maswali.
Swali ni je, mbona Muhammad aliambiwa aombe msamaha?
Sasa kama Muhammad kaambiwa aombe msamaha, hiyo ni yake baina yake na Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu akikwambia kitu, yeye ndiye anajua ni baina ya mtu na Mungu wake. Sasa wewe unataka tuingilie, hiyo ni personal yake na Mungu.
Personal matter.
Sawa.
Hebu nisomee Korani 17:90.
17:90 Suratu Isra. Tupe vitu.
Suratu Bani Israil.
Banu Israil. Ndio Suratu Isra pia.
Ndio Suratu Isra.
Tupe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Nasema katika kuomba dua kwako, Mola wangu niingize mwingizo mwema.
Asante. Asante.
Na nitoe kutoka kwema.
Asante.
Na unipe nguvu zitokazo kwako zinazonisaidia.
Ndio hoja.
92.
92 anataka.
Au tuangushie bingu vipande vipande kama ulivyodai, au tuletee Mwenyezi Mungu na malaika uso kwa uso.
Hapa Mtume alikuwa anajaribiwa na watu wa Maka, akiulizwa, sisi hatukuamini wewe kama mtume, je, unaweza tuangushia mbingu ama chemichemi? Mtume akasema, ukisoma kwenda chini, mtume alisema, mimi ni binadamu, mimi si chochote, ni binadamu tu mtume.
Mbona tusome hapo chini, soma.
Soma.
Au uwe na nyumba ya dhahabu au upande mbinguni, na hatutaamini kupanda kwako mpaka ututeremshie kitabu tukisome.
Tupe vitu.
Mungu anamwambia mtume,
Sasa Mungu anamweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sema subhanallah, Mola wangu ni mtakatifu, mimi si kuwa ila ni mtu tu niliyefanywa mtume, si malaika wala si Mungu, nitafanya vipi hayo?
Asante. Asante. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa jibu nzuri sana. Yeye ni mtu aliyefanywa kuwa mtume, atafanyaje hayo wanaotaka apande mbinguni namna wanavyotaka wao? Hiyo ni mambo ya Mungu. Mungu akitaka mtume apande atapanda, Mungu akitaka. Lakini mtume hapandi kwa matamanio yake, akitaka anapanda, hapana. Yote yanafanyika Mungu akitaka. So makafiri wao ndio wanataka wafanyiwe kitu hapo hapo, lakini Mungu hafanyi namna hivyo.
Lakini wakati Yesu alikuwa anajaribiwa, si alikuwa anajibu kulingana na Roho wa Mungu?
Yesu wakati anapata hii mateso, hata yeye hajasema nitafanya hivi. Sikiza anasemaje? 26:39 kitabu cha Mathayo. Wewe, kila kitu ni Mungu akitaka. Hata Yesu anajua ni Mungu akitaka, hawezi hata yeye Yesu kufanya vile anataka. Wewe 26:39 Mathayo, tumpe vitu mpola mpola.
24:36 mwalimu wangu.
26:39 hiyo tarudi baba. 26:39.
26:39 inasema mwalimu wangu, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Kumbe hata Yesu anasema mimi sitaki kufa, mimi Yesu. Anaambia Mungu, mimi Yesu sitaki kufa, lakini sio kama nitakavyo mimi, lakini kama utakavyo nani?
Wewe.
So Yesu anajua yeye hawezi kufanya kitu mpaka nani afanye?
Mungu.
Na ndio Muhammad anawajibu wale makafiri, yeye hawezi kufanya mpaka Mungu ndio afanye. Na Yesu ndio aliwaambia Mungu, ni kama utakavyo, lakini si kama nitakavyo mimi, sitaki kufa. Yesu hakuwa anataka kufa. So hata yeye anajua si kitu anafanya vyenye anataka, hapana, ni Mungu ndio anafanya atakavyo.
Mwalimu.
5:30.
Inasema mwalimu wangu, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, na ndio Muhammad akaambia wale makafiri pia yeye hawezi kufanya neno mwenyewe. Nabii yoyote hawezi kufanya neno mwenyewe. Manabii wote wanafanya vyenye Mungu anavyotaka. Binadamu si wangeambia manabii, wewe si ni nabii, tupeleke peponi mara moja tukaishi huko. Si nabii basi ingebidi awapeleke watu moja kwa moja. Lakini nabii hafanyi venye watu anataka, anafanya kwa utaratibu ambao Mungu anampatia. Sio watu wangekuja tu kwa Yesu amwambie, wewe Yesu unatuhubiria na tumekukubali, baadaye sisi tukufia hapa duniani, si tuchukue tu tuende huko peponi tukakae na wewe.
Hata kwa Zebedayo ilikataliwa.
Hata kwa Zebedayo, wakati alienda watoto wawili wa Zebedayo, wanaomba tu watoto wao ngoja tumalize hii tuende kwa Zebedayo kwanza.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Yesu mwenyewe anasema mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe kwa sababu hana uwezo.
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumivyo.
Yesu anasema kama ninavyosikia ndivyo ninavyohukumu, lakini mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. So huwezi kwa Yesu kuambia kitu mwenyewe, hapana. Unakuja kwake anakwambia tulia, wacha niulize Mungu. Yaani wewe ukija kwake labda uko na matatizo, anakwambia tulia hivyo, wacha niulize Mungu. Mungu akisema hivi nitakubali. Wana wawili wa Zebedayo kuna kitu walimuomba Yesu, Yesu akashindwa kuwapa. 20:20 Mathayo.
Inasema mwalimu wangu, ndipo mama yao wana Zebedayo akamwendea pamoja na wanaye, akamsujudia na kumwomba neno.
Asante.
Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Unasikia Yesu aliposikia hao watu ni kama kichwa yao imeninia, anawaambia nyinyi hamjui mnachokiomba. Kwa nini?
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Tupe vitu.
Wakamwambia, twaweza. Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Yesu anasema kukuingiza peponi hawezi. Tena anawaambia wale live, mimi siwezi kuwaingiza peponi. So Yesu hawezi ingiza mtu paradise.
Hana amri hiyo.
Hana amri ya kuingiza mtu paradise Yesu. Tena aliambia wale tena mama ndiye ameleta watoto wake live kwa Yesu. Ati anaambia Yesu, hawa watoto wangu waingize huko paradise. Yesu akaambia mimi sina uwezo. Mwenye uwezo wa kuingiza watu paradise ni Mungu peke yake. Yesu ndiye anawajibu. Anaambia mimi sina uwezo. Anaye uwezo huo Mungu.
Swali lingine.
Kwa sababu angekuwa na uwezo angeambia wewe utaketi mkono wangu wa kuume, wewe wa kushoto. Yesu mwenyewe hajui hata siku ya kiyama ni lini. Hajui. Ngoja kwanza, si unajua hiyo? Oh, unajua wewe ni Msabato. Unajua Wasabato mimi nawapenda, ni Waislamu kimpango. Asa ajua Yesu ana uwezo hata ajui siku ya kiyama, ndio anakaa. Unajua Wasabato ni watu ambao wanajua, na ndio unaona wanajua lakini hawataki kufuata. Hawa Wasabato hao. Mungu awaongoze muwe Waislamu wa Sabato.
Amin, amin.
Kwa sababu msaa achana na Jumapili na msaa kuja katika Sabato. Muruke tu. Leta swali lingine niende kwa maswali. Naona vijana ni wengi wana maswali.
Swali lingine ni Korani 3:55.
Qur'ani 3:55. Hey, habari za Nabii Isa ibn Maryam. Hey, kweli. Tupe vitu.
3.
Na si unaona, yani Wasabato ndio utawapata wanasoma Qur'ani. Wakristo wengine wamedanganywa ati Qur'ani ni kitabu ya majini, lakini Wasabato wanachukua Qur'ani wanakaa nayo kwa nyumba, kwa sababu wanajua hii Qur'ani ni huda linas, ni muongozo kwa ajili ya watu. Wewe usikie Msabato venye anachomoka haya bana. Toa hii aya, toa hii aya kwa Qur'ani. Mkristo hata ukimwambia aguze Qur'ani anakwambia hapana bana, hii tumeambiwa iko na majini. Lakini hawa Wasabato wajanja wanajua muongozo huko kwa Qur'ani, wanaisoma. Tupe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Asante.
Hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nikuhukumuni katika yale mliokuwa mkhitilafiana.
Sasa swali langu, je, atakutimizia? Unajua ukitimizia mtu muda wake wa kuishi duniani ni kukufa.
Aliyekwambia kutimiziwa muda ni kukufa nani?
Kufisha. Sasa
Wewe ngoja kwanza, twende pole pole. Aliyekwambia umetimiza muda ni kufa nini? Kutimiza muda inategemea ni kipindi gani unatimiziwa muda. Kuna mtu kama alikuwa ni rais, ametimiza muda wake wa kuwa rais, anaondoka, anakuwa ni retired president, lakini anakuwa yuko hai. So
Maana yake utakufa kwa bahati mbaya, utakufa kwa wakati wako baada ya kutimia.
utakufa kwa wakati wako maalum, wakati utakuja. So Nabii Isa anaambiwa hawatakuua hao maadui. So Yesu hakuuawa, na ndio nawapenda nyie wa Sabato, mnalijua hilo. Yesu hakuuawa na atatimiziwa muda wake wa kuishi. So muda wake utatimia wa kuishi.
Acha. Sasa swali langu ni je, kama alitimiziwa muda wake wa kuishi hapa duniani, je, alienda wapi? Nani alimchukua?
Alienda wapi? Asante. Yesu alienda wapi na alichukuliwa na nani? Qur'ani 4:158.
59, 59. Anataka ajue alienda wapi. Ama anza 58 uteremke mpaka 59.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Niingie kwa vijana hapa. Nasikia wako na nini kidogo, ni kama wanaona msabato anawabwaga chini. Najua watu wa Jumapili nao ndio hivyo.
Jumapili naona
Wanaona msabato, mtu wa Jumamosi anawabwaga chini.
tenga tenga nao. Inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Alafu hao watu wa sabato wazuri, kwanza hawasherekei Krismasi hao. Hawasherekei, kwani yako Meru si yako hapa. Wasabato washerekei, wasajua Krismasi ni kitu hakuna, ni mkora aliachiliwa kutoka gereza. Ama mnasherekea Krismasi?
Hapana.
Hawasherekei.
Ni Yeremia 52.
Si unaona hao watu wazuri hao wako karibu tu, ni kanzo tu.
Na wali nguruwe hao.
Na hawali nguruwe hao. Ama wasabato wanakula nguruwe?
Hapana.
Si unaona nani wanaona? Sasa hawa wako karibu hawa Sabato tunawavua na cha ajabu kanisa lao hawaweki msalaba.
Na kanisa lao msalaba.
Ama kanisa yenu mnaweka msalaba?
Hapana.
Hawaweki, si unaona? Na msikiti hatuweki. Sasa nyinyi msilalamike, Wasabato wetu wengine tofauti. Nyinyi tulieni hapo hapo, malizia hapo.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Tupe vitu.
Au tuanzie 57.
57, 57 ndio nataka ajue huyu Yesu alienda wapi.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Asante.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
Asante. Sasa kama hakuuawa kaka aliuliza alienda wapi, alichukuliwa na nani? Tupe vitu.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye alimnyanyua Nabii Isa ibn Maryam kwake. Sababu Mwenyezi Mungu anafanya atakavyo. Umesikiza?
Swali hapo. Huyu mtu mwenye walibadilishiwa alikuwa nani?
Au mtu aliyebadilishiwa hatukuelezwa ndani ya Qur'ani kwa sababu haikuwa faida yetu. Faida yetu ilikuwa tuna huzuni kama nabii wa Mwenyezi Mungu atauawa. Wakati nabii wa Mungu ameomba dua Mwenyezi Mungu asimpatiane kwa hao maadui. So Mungu alimnusuru. Sasa hatuna haja na mwenye aliuawa. Tukiwa na haja naye tutaenda kuuliza Mungu siku ya Kiyama, lakini hatuna haja naye. Sisi tulikuwa na haja tujue Yesu kama kauawa, na tumejua hakuuawa. Basi sisi hatuna haja na huyo mwingine. Watu wanauawa wengi tu.
Kwa sababu Korani inasema sisi tumekutuma Muhammad kama mtume.
Hiyo inaitwa wingi, inaitwa majestic plural. Kama ulisoma katika hizi shule za secular, ni wingi wa kujitukuza.
Wingi
Ni Mwenyezi Mungu anatumia wingi wa kujitukuza, wasomi wanaita majestic plural.
Sasa nauliza swali, je, Mungu ni wangapi kwa Waislamu? Wenye anasema sisi tumekutuma.
Mungu ni mmoja. Qur'ani 112 anza 1. Kul huwallahu ahad. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Anatumia wingi wa kujitukuza. Kama ningekuwa na implemento hapa ningekupa vitu usione. Hata Biblia wanajua anatumia wingi wa
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Basi Mungu ni mmoja peke yake. Waislamu ndio wana kitu kinaitwa Islamic monotheism, the oneness of God peke yake, tauhid, yani upweke wake Mwenyezi Mungu.
Tauhid.
So karibu sana, tulia, vuta unyunyu, nimsalimie pia kijana hapa.
Msalimie Mungu.
Manake nimeona ni mtu wa Jumapili anakataa mambo ya Jumamosi, analenga lenga, hebu
Swali la mwisho.
Kumbe ulikuwa unaongea tu nje. Unapoona, ngoja kidogo, anapoona msabato anatoboa siri, anaanza kusikia uchungu.
Swali la mwisho.
Msabato amesema kuweka msalaba hamna, usisikie uchungu.
Sasa mwache atoe siri.
Sasa yeye ako na dini yake. Sasa tulia. Leta sasa hiyo swali lingine, alafu nimsalimie kijana.
Tofauti ya tasbih na rosary ya Catholic ni gani?
Tofauti ya tasbih na rosary ya Katoliki ni kwamba rosary ya Katoliki unatamka maneno ya kumsifu kwanza Mariamu, lazima kumswalia Mariamu na lazima iwekwe msalaba. Katika hii tasbihi haina msalaba, na tasbihi sio lazima katika Uislamu, imetengenezwa kwa ajili ya wazee wanaosahau, kwa sababu memory, unapoanza kuzeeka memory yako inasahau. Sunna ni kutumia vidole kuyataja majina yake Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu. So hii ikaja ni maulama tu wamekuja wakaiweka kwa sababu ya wazee kusahau, kwa sababu wazee anahesabu ikifika 10 anasahau kama alifikisha 10, anadhani amehesabu 3. Kwa sababu wazee, hata wewe utafika hiyo kiwango, sione kama utazeeka.
Utasahau, unaweka kikombe hapa, unaanza kutafuta na ni wewe umeweka hapa.
Unatema mate kulia, unafikia kushoto.
Ni memory. Kwa sababu ya hiyo wanawasaidia. So mzee akiwa ameshika ndio hivyo, hata sisi tunaelekea huko. Tunaelekea huko tunasahau, ni kitu ya umbile. So akawawekea hiyo tasbihi, mzee akishika hii moja anajua hii ni moja, anaenda ya pili hivi, ya tatu hivi. So mahali atashikia hivi asimamie, atajua ala, nimehesabu ngapi, anahesabu anajua ni 10, anaendelea. Ni ya kuwasaidia wazee. Lakini hiyo sio kama ile ya Katoliki. Ya Katoliki unaenda kusomea namna ya kumswalia Mariam, Maria mtakatifu, mama wa Mungu, wakati wewe unajua Mungu ana mama.
Tuombee sisi.
Wakosefu na sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina.
Si unaona? Ndio nakwambia ndio imani yao.
Hapana.
Sasa wewe tulia, vuta unyo. Naona mzee wa kanisa leo pia amerudi, lakini wacha kwanza niongee na kijana. Mzee wa kanisa leo nakuona umerudi. Elda ya kanisa amerudi. Ukiona akirudi amejua hapa kuna mambo mazuri. Elda wa kanisa huyo. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Eric.
Eric Muislamu Kristo hivi?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Eric, naona kidogo una nini kidogo. Unaenda Sabato au unaenda Jumapili?
Jumapili.
Oh, mtu wa Jumapili. Anjika swali.
Nimepata maneno ambayo mmetoka kuyazungumzia saa hii.
Lakini mambo ya msabato utawezana nayo. Wewe uliza swali yako. Maanake Wasabato imani yao tofauti. Wana nabii mmoja wanamkubali anaitwa Ellen G. White. Wakristo wengine hawana habari. Kuna nabii mwanamke anaitwa Ellen G. White. Wewe una habari zao. Unajua sisi kwa sababu tunafanya comparative, tunachukuanga vitabu vingi sana tunasoma ili tujue watu. Tukiingia kwa jeshi la wokovu lazima tusome tujue wanaamini vipi. Tunajua kule hakuna wachungaji, ni watu wanaitwa major ama captain Na komanda.
na komanda.
Pata vizuri eh? Sasa wewe tulia, lete swali yako.
Haya, swali langu ndio hii.
Naam.
Nyinyi mnaamini kwa Mungu yupi?
Anauliza sisi tunaamini kwa Mungu yupi? 17:110 Qur'an. Tupe vitu.
17
110 Qur'an. Anauliza nyewe Waislamu mnaamini kwa Mungu gani? 17:110 Qur'an.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sisi tunaamini kwa Mungu anaitwa Allah. Sifa zake sasa, huyu Allah sifa zake Qur'ani 112 anza moja baba. Tumpe pole pole sifa za huyu Allah. Sikiza habari.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sikiza sifa zake.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwanza huyo Allah ni mmoja, si wawili au watatu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Yaani unafaa uabudu Mungu na umtegemee Mungu. Haufai kuabudu Mungu upitishe maombi yako kwa broka, hapana. Unaenda direct kwa Mungu kwa sababu anakujua. Tupe vitu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Huyu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sifa zake, hana mtoto kwa sababu hakuzaa, wala yeye mwenyewe hakuzaliwa, maanake hana mama. Tupe vitu.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Huwezi kupitia hapa Jakaranda ukasema nimeona mtu anafanana na Allah. Hakuna, hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu. Ndio sifa zake hizo, lakini ni mmoja peke yake.
Imeisha hivyo.
Ndio sifa zake. Sifa zake nyingi.
Nina swali.
Leta maswali bwaga.
Na nyie mlitoka wapi kama muamini eti Mungu wenyu alizaa ama hakuzaa?
Anauliza sisi tulitoka wapi wakati tunaamini Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa? Qur'ani 49 42 49. Baba nipe vitu.
Tutarudi
Tarudi baadaye, pole pole tu, tarudi baadaye.
42
49 anauliza kama nyinyi mnaamini Mungu hakuzaa wala hakuzaa, nyinyi mlitoka wapi? 42 49.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo, anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Sisi tunaambiwa ufalme wa mbingu na ardhi ni wake Mwenyezi Mungu huyu Allah. Anaumba apendavyo, anampa amtakaye watoto wa kike au watoto wa kiume. Hawa watoto anaumba apendavyo. So mimi ni kiumbe cha Mungu. So mimi nimetoka nikiwa kiumbe cha Mungu. So sikuzaliwa na Mungu, nimeumbwa na Mungu. I'm a creature of Allah, ni creature ya Mwenyezi Mungu. Mimi sio mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu.
Na ndio unaona kiumbe kina mwanzo na kina mwisho. Mimi nimezaliwa na itafika wakati nikufe nizikwe. Ndio viumbe namna hivyo.
Swali jingine.
Injika maswali.
Haya. Nataka unisomee hiyo Biblia Isaiah 23:23.
23:23 Isaya. Tupe vitu. Isaya 23:23. Tupe vitu.
Oh, 23:23. Nasikitika sana. Haijafika.
Sasa Biblia uliyokuwa nayo nyumbani labda iko na Isaya 23:23, lakini Biblia ambayo iko na hawa watu wengine haina. So ni kumaanisha imebadilishwa badilishwa Biblia ile ambayo sisi tuko nayo haina. Na kama kuna mtu ana Biblia katika simu ambayo iko na 23:23 Isaya, atutolee saa hii kwa simu. Maanake hii imefika Isaya 23 ni mwisho ni 18.
Imefika 18.
Sasa kama kuna Mkristo ako na Biblia kwa simu yako imefikia, lakini iko kwa nyumba.
Mi yangu imefikia, lakini iko kwa nyumba.
Ndio nikasema Biblia ni nyingi.
Na inasema
Sasa yako iliyofikia ni ngapi? Kwa sababu zile za hao wengine hazijafika. Isaya 23 inaishia 18, lakini yako uko nayo iko kwa nyumba iko na Isaya 23:23 inasemaje?
ipo siku itafika ambapo manabii wengine watajitokeza ili watumie njia tofauti, ili ikiwezekana waweze kubadilisha wana wa Mungu na waache kumwabudu.
Isaya hiyo.
Hiyo Mathayo ndio hiyo, nilikosea kidogo.
Oh, ulikosea kidogo. Na sio 23 23, 24 24. Alafu haijasema hivyo, unasema ati manabii wa uongo watatokea wapoteshe watoto wa Mungu. Hakuna neno watoto wa Mungu. 24 24 Mathayo, sikiza.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Kwanza watakaotokea ni Makristo wa We Muislamu Mkristo?
Waongo. Mimi ni Mkristo.
So wanaotokea ni Makristo wa Si Waislamu wa Oh, asante.
Waongo. Waongo.
Tupe vitu.
Soma, soma. Ngoja.
Ako sawa, si Waislamu wa uongo, ni Makristo wa uongo. Na ndio tunaona Baba Kurinai, mimi nafufua watu, naponya vipofu, wakati tuko na gharama nyingi ya medical nchi ya Kenya. Tupe vitu.
Kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Asante.
Na manabii wa uongo.
Asante.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini walio wateule.
Wanapoteza walio wateule, sio watoto wa Mungu, hapana, walio wateule ambao Mungu amewateua. Tupe vitu baba.
Tazama, nimekwisha
Nimekwisha kuwaonya mbele. Sikiza maneno yao.
Wakiwaambia yuko.
Sikiza, wakiwaambia Yesu yuko jangwani msitoke, unasikianga wanasema Yesu yuko Jakaranda leo. Leo Yesu ametutembelea hapa. Ukisikia hiyo usikubali. Yesu asa tukataza. Wakikwambia Yesu yuko wewe kaa kwa nyumba. Na wao ndio wanakuambia kesho kuja Jakaranda, Yesu atakuwa Jakaranda. Kuna uponyaji, watu wanapata hela. Sijui hela zinatafutwa kwa kiwanja hivyo hivyo. Tupe vitu.
Anaendelea kusema yumo nyumbani msisadiki.
Na akiwaambia ati Yesu yuko nyumbani msisadiki, msikubali hiyo maneno.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Yesu atakapokuja itakuwa kama umeme, vyenye watu wote wanaona umeme hivyo Yesu atamuona ndio huyu. Sio mtu anakuambia ati Yesu yuko Jakaranda, ati lazima ukuje maombi kanisa yetu ya leo Yesu atakuwa kule. Hakuna, hiyo ni uongo. Yesu hawi pale. So wale wanaosema hivyo tunawajua, na wale wanaojiita manabii tunawajua. Hauwezi kupata Muislamu amesimama akasema mimi ni Muislamu, mimi ni nabii, atakula viboko, kwa sababu hiyo mchezo hatutaki.
Tutampiga mboko.
Hiyo ni mchezo ya kuigiza. Yaani wewe umelala ukakula ukashiba ukaota ndoto, ukiamka unasema wewe ni nabii na mke wako ni prophetess. Unaona ameweka nabii mkubwa na mke wake anakuwa prophetess. Hii ni mchezo ya kuigiza kaka.
Sasa sisi kama Wakristo tunaamini nabii ni mtu ambaye anateuliwa na Mungu. Lakini Kiwaislamu sijui nyinyi mnaamini aje kiunabii juu jinsi ambavyo mnaielekeza, na hata hapo mwanzo mlisema Yesu hakuuliwa, ati Yesu ni Mungu ndiye alimchukua. Kwani wale ambao walikuwa wanamtandika maviboko na kumcharaza na kumfanyia madharau walikuwa kina nani? Si ni Waislamu?
Ai, kumbe Waislamu walikuwa wakati wa Yesu.
Ndio.
Oh, so asante sana. Unajua kuna Wakristo wengi wanatuambia tu Waislamu hawakuwa wakati ya Yesu, lakini wewe una confirm kuwa Waislamu walikuwa wakati wa Yesu.
Walikuwa.
So Waislamu walikuwa, sio sahihi wameanza.
Walikuwa.
Sasa ukasema Waislamu ndio walitandika Yesu.
Nimesema part of them.
Part of Muslim ndio walitandika Yesu bakora. Je, kuna ushahidi yoyote tunaweza pata mahali popote? Ima kwa Biblia inasema Waislamu ndio walitandika Yesu bakora? Kidogo tu tupatie ushahidi. Kwa sababu sasa ile ya kunini?
Hao watu ya kwanza wale ambao walikuwa wanashuhudia, wale ambao wameandika Biblia. Inasemwa ya kwa Yesu alipokuwa anaelimisha kikundi, kama tuseme leo tunaelimisha, kulijitokeza watu ambao alikuwa anaongea nao kwenye madhabahu, na hao watu waliposikia neno la Mungu la ukweli walikataa. Kisha
Andiko gani hiyo inasema hivyo, ili tuende pia na maandiko tukiyasoma. Unajua story ni nyingi sana watu wanapiga, lakini pia tukienda na maandiko itatusaidia zaidi.
ni vile sijashika hiyo verse.
Tuone oh, basi bado hujashika.
Yeah.
Sasa utaishika lini ndio ukuje nayo? Kwa sababu sasa tukiongea kitu ambayo haina evidence, kuna watu wanatufuatilia wanataka wajue hiyo andiko watapata wapi, asome apate proof. Sasa hii tuko katika karne ya 21, watu wamesoma. So wanataka waende wapate hiyo maneno unasema tunaipata kitabu gani?
Sasa swali yenye nataka mnijibu, mmesema Yesu hakuuliwa na bali alichukuliwa na Mwenyezi Mungu.
Hivi wewe unang'ang'ania Yesu akufe ndio ufaidike na nini? Yaani wewe unafurahia kifo ya mtu mwingine ndio ufaidike na nini?
Sisi tunaamini aliuliwa. Ndio nataka
Sasa ili ngoja kwanza, na naenda polepole. Ili Yesu auliwe, wewe unapata faida gani ili mtu mwingine auliwe? Yaani wewe unafurahia vifo vya watu, watu wakikufa upate faida gani? Kifo ya Yesu inakusaidia na nini?
huwezi furahia mtu akikufa.
Asante. Sasa wewe Yesu akifa, wewe unafaidika nini?
Sasa kitu nataka kujua, mumesema Yesu hakukufa.
Sisi tumesema hakukufa kwa sababu aliomba Mungu amlinde na akaomba Mungu amuokoe na Mungu akamuokoa.
Aliomba kabla au watu au wasaliti ambao ule mtu ambaye alienda kumsaliti alipokuwa ashaenda kumsaliti kwa wale elders, eh? Yesu akasema,
Kabla ya hiyo, Yesu si aliomba Mungu amuokoe?
alisema niokoe na uwasamee wale ambao wametenda hili, kwa maana wajui wanacho
So Yesu anaomba Mungu amuokoe kutokana na ile So na Mungu anamsikia Yesu ama amsikii?
kifo. Sasa kitu point yenye hujapata, hakusema Yesu Mungu amuokoe, alisema nisamee.
Hapana. 1:5 katika eneo Waebrania. Ndio nataka nichukue mwingine, lakini ni kijana mzuri tu.
Ukiacha kuchukua mapokeo wachungaji.
Ni mapokeo amechukua mingi ya wachungaji, sio kupenda kwake. Ni kijana mzuri, tena ni innocent inheritor. Yeye tu amechukua wachungaji. Unajua wachungaji hawakuambia nendeni msome hapa na hapa. Anajua ukisoma utajanjaruka. Sasa yeye anakuambia Biblia hauwezi kuielewa mpaka msomee baba.
Inasema mwalimu wangu, yeye siku hizo za mwili wake
5:7 Waebrania. Sikiza, yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti
alimtolea yule awezaye kumwokoa katika mauti.
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Yesu aliomba aokolewe kutokana na msiba wa mauti, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. So ukiomba Mungu akusikize, anakuondolea ile taabu. Na nyinyi ile kitu tuliyotoa hapa Afrika ni kitu ya kutucolonize kiakili. Kwanza ujue kuna colonization mara mbili. Kuna colonization ya physical, ile walikuja wanatufunga minyororo, anakuburuta hiyo hiyo ilikuwa physical colonization. Hii ya pili walitucolonize kupitia hii kitabu. Kwa sababu wanakuambia wewe fanya dhambi, Yesu anabeba dhambi. Lakini ukifanya hiyo dhambi uende kama ni kufanya zinaa upate ukimwi, ukimwi Yesu abebi, wewe ndio unabeba ukimwi, unameza dawa. So unapata mzigo wake. Alafu wewe wanakupeleka kanisani, wanakuambia toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi. Ukimaliza tu, wakijua umemaliza, tulia. Wakijua umemaliza, wanaweka ingine. Wanajua umetoa umemaliza, wanaweka ingine, wanasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele ya Bwana siku. Sasa hatuwezi kukuua, tunakuambia huku, anakuambia Yesu amebeba, tena anakuambia kila mtu atabeba yake siku ya mwisho.
Wanasema uvae kanzu mapema na mapema.
Sasa kitu iko nataka
Ndio nakuonyesha ile colonization tuliyoletewa. Tatu, wanakuambia hivi, hii mali ya dunia haina maana. Hata ukichukua milioni, hii ni mali ya shetani, na usikukumbatie mali ya dunia. Hii mali ya dunia sio mzuri, wachana nayo. Lakini yeye anakuambia utoe hiyo mali ya dunia, akae nayo. Akwambia hii mali ya dunia itakuingiza motoni, lakini anakuambia lete hiyo mali. Kwani yeye itamuingiza yeye? Mali ya duniani ni nzuri, inafaa utaitumia kwa njia gani? Ima utaitumia kwa njia ya heri au kwa njia ya batili. Ukiitumia kwa njia mbaya ndio itakuingiza motoni. Ukitumia kwa njia nzuri inakuingiza paradise. Kwa sababu mali ya dunia ndio utakuja ulishe mayatima nayo, utanunulia mayatima nyumba, utanunulia mayatima nguo, utawalisha mayatima. Hii mali ya dunia ndio utaenda ulishe labda mamako, umjengee labda nyumba nzuri ama umfanyie mazuri. Hii mali ya dunia ndio utajenga msikiti nayo. So ina haja. Lakini hii mali ya dunia ukichukua, kazi yako ni pombe, ni bangi, ni wanawake, utakufia huko. So mali ya dunia nzuri, lakini inategemea unaitumia namna gani. Lakini wale wao wanakuonyesha mali ya dunia sio nzuri. Ndio unaona wanakuambia heri maskini, ati kwa sababu maskini atarithi ufalme. Sasa wewe wanakuweka katika akili yako ubaki maskini.
Na akitaka gari unamchangia. Wewe una umeme.
Lakini yeye anakuja, wewe ukiwa na shida zako, labda wewe uko na mgonjwa wako hospitalini, unataka bili ilipo, ukija kwake anakuambia piga magoti tukuombee. Lakini yeye akitaka kununua gari anasema kila mtu achukue bahasha aweke pesa, kwa sababu yeye haamini maombi vile, anaamini hiyo pesa, kwa sababu hiyo pesa ndio inanunua gari. Hey.
Sasa
Sasa wewe
nauliza swali ya mwisho.
uliza ingine nichukue maswali. Mimi unajua nakuchanua kitu ambao hautachanuliwa hiyo. Kwa sababu wewe unawekwa ni kama katika box, alafu unaambiwa usisome Biblia hutaielewa. Wewe ulienda primary, ukaenda secondary, unajua kusoma, utaambiwaje usome kitabu ya Kiswahili ushindwe kuelewa? Kwa sababu utaelewa. Lakini wanakuambianga hivyo ili usisome, uwe free mind. Na ndio unaona hawakubali waulize maswali. Leo jaribu kuuliza mchungaji maswali utasikia pepo ya maswali.
Utakemewa, utaona moto.
Sasa wakati nilikuwa nimekaa hapa nilisikia mkisema eti Waislamu wanafaa waoge karibu mara tatu mara nne kila kwa siku.
Sasa wewe haukusikia vizuri, na ndio makosa ya kudandia gari upande ya mbele. Sijasema Waislamu wanafaa kuoga mara tatu mara nne, ukitaka hata kuoga mara saba unaoga. Kile kitu nilikuwa nazungumzia kuhusu kupiga mswaki, yani ile kusafisha meno, kwa sababu dada ndio alikuwa hapa. Nikamwambia katika tendo la ndoa, kwa sababu tulikuwa tunaongelea mambo ya kuoa, nanipata vizuri. Kaambia katika tendo ya ndoa inatakana ndio mtu pia awe na morali na nini, partner wake awe ni msafi mwili ya nje vizuri, na awe msafi hata mdomo, sio ati unaenda, unajua watu wazima kuna ile kitu mdomo na mdomo zinaguzana, eh? Unajua kuna watoto wanatuangalia wewe. Ukienda kuguza ile mdomo unasikia ni kama sewage. Sasa ile hamu inachuka. Unapata vizuri eh? Ndio nikasema sisi tumeambiwa mswaki ingekuwa kila swala, baada ya kila swala tunapiga mswaki ndio uwe msafi meno, harufu ukitoa iwe nzuri. Partner wako muwe wazuri, mkienda kufanya ile tendo lazima muwe wasafi. Mnapitia bafu, mnaoga, mnakuwa wasafi. Sio unaenda kule bana harufu zingine baba namna gani wewe?
Hapana.
Usafi ndio hiyo.
Sasa
Na kwanza umeshinda huko mchana mzima, wewe unaenda haja unatumia tisho bado tena hiyo ni bara nyingine tena. Unaona, sisi tunatumia maji usafi, jasho iko na sasa maji nzuri.
Ni jasho kwenye makwapa.
sawa. Tena
Sawa, karibu sana.
nyingine. Sasa swali ya mwisho.
Uliza hiyo ya mwisho nipate maswali hapa naona mimi.
Jana kabla bado hamkuwa mmeenda nilisikia mkiuliza swali moja. Mlisema eti sisi kama Wakristo eti tunaamini eti Yesu ndiye Mungu.
Sisi hatujaisema hivyo.
Jana mlisema jioni.
Ni baadhi ya sio sisi, ni baadhi ya Wakristo tunapopita kwa kurusedi tunasikia wakisema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Si wanasemanga hivyo kwa crusade?
Wanasema
Sasa hiyo makosa, kwa sababu wanasema Yesu anastahili kuabudiwa wakati Mungu ndiye anastahili kuabudiwa, sio Yesu. Yesu anasemaje? 4:10 Mathayo.
alafu niwapatie jibu.
Mungu ndiye anafaa kuabudiwa, sio Yesu. Si tunapitanga kwa crusade, unasikia mchungaji ameinua na mwanakwaya, anastahili kuabudiwa, Anastahili. Huwezi abudu Yesu, unaabudu Mungu. Yesu anasemaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Yesu anasema tuabudu Mungu peke yake. Lakini kuna binadamu wengine wanaabudu Yesu au wanaabudu Mungu ati kupitia kwa Yesu. Yaani wamemfanya Yesu ni kama ati wanapeleka kwanza mashida kwa Yesu ndio afikishe kwa Mungu. Wakati Mungu anakujua wewe kabla hujazaliwa, siku utakufa anakujua. Inafaa uende direct kwa Mungu muombe chenye unataka.
Lakini tena imeandikwa ya ati hakuna yule mtu ambaye atamfikia Mungu kama hajapitia kwa Yesu.
Imeandikwa wapi?
Kwa Biblia, ila sijashika verse, but
Sehemu gani?
Hakuna shida. Enda utafute hiyo verse, ukija kesho ukuje na usiwe na wasiwasi. Kijana mzuri na kijana mdogo ataelewa.
Kama hujashika achana nayo.
Kusalimie brother. Usiwe na wasiwasi, njoo kesho. Karibia brother, mimi wananiita Salim.
Peter.
Eh?
Ben.
Wanakuita nani tukusikize?
Ben.
Wanakuita Ben. Muislamu, Mkristo hivi?
Mkristo.
Mkristo. Kwani unaogopa kuwa Mkristo ama?
Mimi ni Mkristo.
Usione haya.
Dhehebu gani hivi?
Mkristo tu.
Hai. Mkristo wako Wakristo tofauti. Kuna Wakristo ambaye saa hii tunaona wengine wanasema wako na mighty prophet. Sawa eh? Wanavaa suti. Wanasema wako na mighty prophet. Hao nao mafundisho yao tofauti. Kuna wengine wa aina nyingi. Wewe kama ni Mkristo hakuna shida, weka swali.
Sasa mimi nilikuwa nauliza Waislamu kwa Biblia umeandika wapi? Inatakana mtu aoe wanawake karibu 4 ama 5.
O, kwa Biblia wapi wanaandika uoe wanawake?
Waislamu.
Eh?
Nyinyi kwa nyinyi Waislamu wameandika wapi kwa Biblia muoe wanawake zaidi 4 5?
Sisi hatufuatangi Biblia, sisi ni wafuasi wa Qur'ani.
Mnafuata hiyo.
Qur'ani ndio imetuambia 4:3 Qur'ani.
Ni bahari kubwa hii.
Qur'ani imetueleza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu baba.
Soma Biblia, sio Qur'an. Mimi nataka Biblia, usome Biblia.
Umeulizwa
Sasa wewe umeniuliza hivi, tuelewane na huyu kaka ameniuliza Waislamu mbona wanaoa wanawake wanne? Sasa nitakutoleaje kwa Biblia wakati kwa msikiti hatutumii Biblia, tunatumia Qur'ani? Sisi Waislamu tunatumia Qur'ani. So Qur'ani ndio huda linas, ndio mwongozo wetu, ndio umetuongoza tunaweza kuwa na wake wawili, watatu au wanne. So Qur'ani imeturuhusu. Sasa mimi nashangaa unatuambia tuachane na Qur'ani sisi Waislamu tuwe tunatumia Biblia wakati Biblia haijasema hata uoe.
Biblia inasema
Haijasema hata uoe mke mmoja.
nyinyi mnaoa kwa ruhusa ya nani?
mnaoa mke mmoja.
Nani kama
Nani alikwambia uoe mke mmoja? Wapi kwa Biblia inasema uoe mke mmoja?
Sasa nilikuwa nasema hivi kwanza.
Ngoja kwanza tuende polepole sasa ili nikupate vizuri. Ya Qur'ani unakataa nisome, ambao sisi imeturuhusu tuoe wake wawili au tena wale tunaowapenda, sio kulazimishiwa. Hebu soma hiyo haya alafu anitolee kwa Biblia wapi wanaambiwa waoe.
sio wanawake.
Kama utakimbia tatu moja peke yake, mambo ya askofu na wewe sio askofu.
Mimi sikimbia.
Tupe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Oweni mnaowapenda katika wanawake, yani vifaa vinakupendeza. Tupe vitu.
maadamu mtawafanyia insafu wawili
Tuanze na wangapi? Yaani wawili lazima uwe na nguvu kakangu, eh?
Sasa nyinyi mnafuata mtindo.
Sio hivi hivi eh?
Nyinyi mnafuata.
Malizia baba.
au watatu,
Au watatu, weka moja kana kushinda, utawezanaje na watatu? Tupe vitu.
kama tocha pikipiki, au wanne tu.
Au wanne tu, tupe vitu.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Ukiona we huna uwezo, huna mali, tulia kwanza, huna mali, huwezi kuoa wake wawili au watatu, hakuna mtu amekulazimisha,
Sasa
Na nguvu za kiume
wewe kaa na mmoja. Lakini usikae na mmoja wakati wewe uko na mwingine hapa unamuita mpango wa kando, hiyo ni uzinifu.
Sasa kwa hiyo Qur'an nilikuwa nataka nijue.
Qur'an imeturuhusu.
Kwa hii
Sasa kwa Biblia
Allah alikuwa aliona miaka ngapi? Kwa hii yenyewe inasema Allah alikuwa aliona miaka ngapi?
Allah ndio Mwenyezi Mungu. Mungu hana mke wala hahitaji
hahitaji mke.
Huyu alikufa.
mke kwa sababu yeye ni muumbaji.
Najua Allah alikufa.
Andiko gani inasema Allah amekufa?
Nani kamuua?
Umeona bado huyu.
Tulia, tulia kidogo, pole pole.
Sasa mna maabudu.
Ngoja kidogo, tuende pole pole. Unajua anachanganyikiwa. Sasa yeye hajui kuna Allah na kuna Muhammad. Kwanza Allah nani? 17 110. Huo ni mapokezi amepata.
Nani kamuua Allah?
Sasa yeye badala aulize Muhammad anasema Allah.
Mimi najua yeye baada aseme Muhammad anasema Allah. Tupe.
17 ya 10 Alkarimu. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Allah ndio Mwenyezi Mungu mwenye enzi, ndio ameumba kila kitu. Mungu sio mwanaume wala mwanamke. Wanaume ndio wanahitaji wanawake, kwa sababu kuna kitu wameumbiwa katika mwili wao inaridhika, wanaridhika wakati wamepatana na wanawake.
Sasa nyinyi mnafuata mtindo ya Muhammad.
Tunafuata mtindo ya Qur'ani.
Hiyo mtindo.
Sisi ni wafuasi wa Qur'ani.
Ya Muhammad kwa sababu Muhammad alioa na miaka 25 na alioa mwanamke
Hao katika Muislamu ukitaka kuoa tafuta
wa miaka ngapi? 40 na
hizo habari umetoa.
sasa hivi vitu ambavyo mnafuata haitakani mfuate hii vitu mwache.
Umetoa
Hakuna shida. Ngoja namalizia, nataka nimweke sawa. Katika Biblia ngoja kwanza, unajua umenieleza vizuri, Muhammad alikuwa na miaka 25 akaoa mwanamke wa miaka 40 na vyenye umesema, hakuna shida.
Miaka
Mimi sina shida kwa sababu hata mimi saa hii nikipata mwanamke wa miaka 60 na nampenda, utanizuiaje? Na ni roho yangu, roho inakula chenye inataka. Sasa huwezi kunilazimishia. Sasa wewe kwa sababu unafuata Biblia, Biblia inasema Wakristo waoe na miaka ngapi?
umri wa kuoa ni miaka mingapi?
Tupatie saa hii nijue wewe ni Mkristo ama mpinga Kristo. Biblia wapi inasema uoe ukiwa na miaka fulani? Nipe. Nataka tusome. Tukisikiza kaka, manake wewe naona hata sio Mkristo. Wewe ni mtu unajificha kwa Wakristo. Wewe sio Mkristo wewe. Wewe sio Mkristo kwa sababu haujui katika Biblia inasema Wakristo, ngoja, inasema Wakristo waoe na miaka ngapi? Tupatie kwa Biblia.
Andiko gani mheshimiwa?
Kuna kitu nilikuwa nieleze kwanza hii.
Achana na kitu, andiko.
Mimi siingia Biblia.
Kitu achana nacho sasa hivi.
Unajua huyu kaka, unajua mimi nimeenda fair kwa sababu gani?
Tupe andiko.
Biblia sijui.
So Biblia unaweza oa ukiwa na miaka 2, si ndio?
Biblia huwezi kuona miaka 2.
Wapi inasema uwezi oa na miaka 2?
Umri wa kuoa ni miaka mingapi?
Wapi imepeana miaka?
Kuna kitu ndani niwaeleze kwanza.
Achana na kitu. Tuambie umri wa kuoa.
Kuna maneno nataka niwaeleze Biblia.
Achana na maneno, umri wa kuoa.
Kama ni maneno ya kichwa, kama ni maneno ya kichwa ambayo haina nini, hiyo itakuwa inatupoteza.
Sasa
Kesho fanya hivi.
wacha mwingine basi aingie.
Hakuna shida. Kesho ukipata nafasi mwache.
Yesu unachukua
Sasa ukisikia mwanaume anakuambia wacha mwingine akuje, mwanaume asaelewa.
usimkataze
Asaelewa. Huyu kwanza kuoa ni hatia. Yesu mwenyewe hakuoa. Na yeye anasema anafuata Yesu. Yeye anaoa akifuata nani?
hana mke huyu.
Oh, hana mke. Oh, ndio sababu. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho.